Kwamba wafuasi wa kiongozi mmoja wa dini ya Kiislamu na Washia ambaye amezuiliwa nchini Nigeria ameshiriki katika maandamano makubwa mno katika mji mkuu wa nchi hiyo Abuja. Wanashinikiza kuachiwa huru kwa Sheikh Ibrahim Zakzaky ambaye anazuiliwa bila ya kufikishwa mahakamani tangu mwaka 2015. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikiwa tunaendelea na mjadala wetu hivi leo, na kama ndio mwanzo unajumuika nasi, uko nami Ambia Hirsi, na swali ambalo tunauliza ni je, wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja ni suluhisho la kukabiliana na ongezeko la watoto wanaozaliwa nje ya ndoa? Ni swali ambalo tunakuuliza hapo, na ninao wageni hapa kulijadili swala hili. Sheikh Muhammad Isa, kiongozi wa kidini, yuko kule katika studio zetu za Dar es Salaam. Hapa Nairobi niko naye Dr. Joan Githae, mshauri wa masuala ya familia nchini Kenya, na pia kwenye laini ya simu vile vile tupo naye Masud Kipanya, yeye ni mchora katuni lakini pia anahamasisha ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Na pia vile vile nafahamishwa kwamba mbunge Gathoni Wamuchomba yuko katika laini ya simu, ambaye yeye ndo amezua hoja hii ya kupendekeza wanaume ambao wana uwezo kuoa mke zaidi ya mmoja kama suluhisho la kuweza kukabiliana na tatizo la watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja. Mheshimiwa Gathoni, nakupata hivi sasa, na swala ambalo tunauliza ni hilo hilo. Unadhani wewe pengine ama umebadilisha msimamo wako kuhusiana na swala hili?
Asante dadangu, nasikiza BBC na ninafuatilia huyo mjadala ambao mko nayo hapo, na mimi bado sijabadilisha mwenendo, nimo pale pale tu. Nasema lazima sisi kama wana Kenya, especially wale watu ambao walinichagua na wale ambao wanaishi katika eneo la kati la Kenya, wajaribu sana vile tutarudisha boma zetu na tufanye waume wetu wawe vichwa za familia zetu, ili hao waume wakae kama waume kulingana na vile Mungu aliwaumba, na kisha wawe vichwa na walinde wamama, waoe wamama, walinde, wazae watoto na walee watoto.
Lakini
Tukifanya hivyo sisi tutakuwa tumejaribu sana kuhakikisha kwamba watoto ambao wanarandaranda na wanaombaomba chakula wamepungua, kwa sababu sasa tuko na menace, yaani tuko na shida, tuko na janga.
Naam.
Watoto sana sana wanaonekana wanaombaomba, wanalala mitaani, hawasomi, hawana nguo. Watoto hawa nasema wanazaliwa na waume, lakini hawa waume wanajificha jificha kwa sababu wanaogopa wasitoke nje ya dini. Pia wanaogopa wasibebwe vibaya, wasionekane kama wao wako na usherati, na hayo maneno inakuwa ni unafiki kabisa, kwa sababu hawa watoto
Shikilia hapo hapo mheshimiwa. Shikilia hapo hapo, manake namuona kuna mshauri hapa wa masuala ya familia Dr. Joan Githae ambaye anataka kujibu. Yeye kidogo anapinga wazo lako hilo. Joan.
Nataka kurudia na kusema ya kwamba watoto wa kurandaranda mtaani wanaenda mtaani kwa sababu familia hazifanyi kazi, kwa sababu familia ni gonjwa, na kuoa wake wengi hakutaleta suluhisho ya hawa watoto wa mtaani, kwa sababu hata ukioa wake wengi na uwe wewe si responsible, sasa shida itakuwa ndio nyingi. Na kile tunatakiwa tufanye ni tutafute vile tutafanya familia zetu za Kenya ziwe functional, familia zetu za Afrika, familia zote za dunia yote ziwe familia ambayo mtu anaingia ndani na anaridhika. Wakati huyu mwanaume ataoa wake watano, wakati huyu mwanaume ataoa wake sita. Sasa huyu mwanaume tunaendelea kumtia pressure ambayo tayari huyu mwanaume ako na pressure. Huyu mwanaume tukimtia pressure, sasa tutamvunja vile ambavyo tumevunja wanaume wetu wa Afrika.
Shikilia hapo hapo Joanna. Wacha tuende kwa Sheikh Mohamed Isa.
Ambie ndio, nimekupata vizuri, nimempata Joan hapo. Nadhani anazungumzia sehemu moja ya tatizo. Kukosekana kwa maadili na kuwepo kwa watoto wengi wa mtaani kuna sababu nyingi. Sababu kubwa kuliko zote ni kuvunjika kwa mfumo wa familia.
Sio kushindwa kwa wanaume kwenye familia kusimamia watoto. Hiyo ni sehemu tu ndogo ya tatizo. Wanasema ni kama ni barafu kwenye bahari, ni kale kancha ka juu. Suala kubwa hapa ni kuvunjwa kwa mfumo wa familia kwa watu kutokutaka kuoa na au kupiga marufuku kuoa mke zaidi ya mmoja. Wanaume ambao watakuwa wanahitaji kuoa kisha jamii ikazuia kuolewa kwa mwanamke zaidi ya mmoja, hili ndio tatizo kubwa zaidi. Hili analolitazama linaweza likatatulika kwa kuwafundisha tu hao wanaume maadili mema, ima kwenye familia zao au kwenye nyumba za ibada au kwenye makabila yao. Lakini hiki tunachokizungumza sasa ni kikubwa, pale ambapo unazuia kile ambacho kinaendana na maadili, kinaendana na maumbile ya mwanadamu, kwamba wanawake hawawezi kuachwa bila kuwa na waume, na waume hawa wakiwa wema, lazima tatizo hili la watoto wa mtaani litakuwa limetatulika.
Ningetaka kuchangia hapo.
Naam.
Ningetaka kusema vile Sheikh amesema maneno ambayo ni ya maana sana, na mimi nataka kuwaheshimu Waislamu, hata si Muislamu, kwa sababu hapa Kenya nchi yetu tuko na Waislamu wengi sana, na hatuoni watoto wao wakirandaranda wakiwa wengi kama watoto wetu sisi wa Kristiano.
Karibu.
Na mimi nataka kuongea kwa usafi wa roho, niseme ni vizuri tuongee na tuongee kama tunafafanua roho zetu, tukitaka kutoa shida ila tu kuficha. Watoto wengi ambao wanarandaranda hapa Nairobi, Thika, Juja na penginepo, ukiwafuatilia sana wanatoka katika maboma ambazo kama Sheikh vile amesema, maboma ambazo hazina sheria, hazina discipline, hazina mwenendo. Na tunajua ya kwamba wanaume ndio vichwa, ndio wanafaa watupatie mwelekeo. Kama wanaume wangeshikilia hao wamama ambao wanapata hao watoto, wawalishe, wawatunze na wasomeshe watoto, hata kama bado tutapata watoto wa kurandaranda, hawatakuwa wengi sana, kwa sababu watakuwa watukutu wadogo tu.
Naam.
Kwa hivyo mimi nasema especially kwa
Sahihi, sahihi kabisa.
watu wetu wa Nairobi, wa Kiambu, pahali ambapo mimi nasimamia, na waomba kwa unyenyekevu, ni vizuri tuanzie kufikiria maneno ya kuchunga boma na tuache maneno ya matriarchal families, tuende kwa patriarchal families. Patriarchal families ziko na order, society order, family order na community order.
Naam.
Order ikitoka kwa boma itaenda kwa community. Na hapo ndipo tutaweza kukinga madhara ambayo tuko nayo ya ulevi, usherati na utukutu.
Naam. Shikilia hapo hapo mheshimiwa, nimewasikia nyote na Dr. Joanna hapa, nimemsikia Mohamed Isa na hata Masudi Kipanya pia vile vile, nyote nimewasikia, lakini ni vyema pia tuweze kupata baadhi ya maoni ya wakazi wa mji wa Kampala kuhusiana na swala hili.
Na mimi ninasema sikubaliani na wazo hilo kwa sababu sio njia mwafaka ya kuzuia watoto wasiokuwa na wazazi wao au watoto wa mitaani. Jambo ambalo ninaliona ni mwafaka kabisa kuwasaidia hawa ni kuhakikisha kwamba wanawake wote wamepewa msaada wa kuweza kukimu maisha yao vizuri, ili waache kujiuza na waache kuzaazaa watoto na watu wasiojulikana au wasiokuwa na uwezo.
Pengine nakubali kwa sababu huyu tajiri akizaa hawa watoto lazima atawapatia mahitaji ya maisha kama elimu, chakula. Nafikiri jukumu la kuangalia hao watoto. Tena hawezi kuzaa watoto wengi kwa bibi moja. Nafikiri atazaa kama watoto wawili na kuwalea. Kanisa hawezi kubali hivyo. Pengine ndoa za watu wengine zitaharibika kwa sababu wataona bwana Kasirye kama iko na pesa, eh? Kama mimi Ojambo ambao sina pesa mingi, bibi yangu naweza kukimbia kutoka kwangu na kwenda kwa Kasirye, kwa sababu kwa Kasirye iko kila kitu.
Mtu kama yuko na mali aoe wake wengi, hiyo itapunguza hata watoto kuenda kwa mtaa kukua kama kuombaomba kwa mtaa. Atakuwa na uwezo wa kwa kuwalipia hao ada ya shule.
Mi sikubaliani na suala hilo la tajiri mmoja kuoa wanawake wengi, eti sababu watoto atakuwa akiwasaidia wale watoto wa mitaani kutoka mitaani.
Naam, ni baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Kampala huko Uganda kuhusiana na swala hili ambalo tunauliza, je, wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja ni suluhisho la kukabiliana na tatizo la watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja? Ni swali hilo ambalo tunaliuliza, na kama pengine ndio mwanzo unajumuika nasi, unaweza pia kwenda katika ukurasa wetu wa Facebook na utapata kuchangia mada hii. Lakini wakati wakitoa maoni yao hapo, Dr. Joan, nimekuwa na ukitikisa kichwa kidogo unapinga. Vipi, unazungumzia vipi swala hili?
Mimi nasema kisaikolojia kuoa wake wengi hakutaleta suluhisho. Ni mwanamume awe na mke wake mmoja, wawe na watoto wao, na tujue ya kwamba mahitaji ya mtoto sio utajiri wa pesa. Mahitaji ya kisaikolojia, mtoto ana mahitaji mengi, mtoto anahitaji mahitaji mengi. Tuache kureduce ati kile ambacho kitafanya watoto wakose kwenda kwenye mtaa ni kama tutawapatia pesa. Kuna mambo mengine, kuna vile nilikuwa nimesema, kuna mtoto anataka baba aweko, mtoto anataka baba wawe wameconnect, mtoto anataka baba.
Lakini Dr. Joan, unajua kwamba wewe unapendekeza kwamba mume mmoja mke mmoja, lakini hapa
Mke mmoja.
Naomba nichangie hapo.
hapo kando kidogo, mheshimiwa, hapa hapa katikati kunakuwa na swala la mpango wa kando. Mtu ana mke hapa lakini ana michepuko ya kando.
Aha. Na mimi kulingana na mimi ni watu wamekosa kuwa vile ambavyo alivyo. Wewe unakosa kusimamia mahali ambapo ulipo.
Unafaa kusimamia namna gani?
Unapaswa ukisema mimi ni mume wa mke mmoja, unachukua watoto wako na unawalea watoto wako kulingana na vile ambavyo mtoto anatakiwa kulewa. Unaangalia mke wako, kwa sababu malezi ya mtoto yanaanza na baba na mama kupendana. Sasa baba na mama wakipendana, mtoto anaingia tu, kwa sababu already hafunzwi kupendwa. Hafunzwi kupendwa, ana experience mapenzi.
Naam.
Na haya mapenzi sio pesa peke yako.
Masud.
Tunaposema utajiri, sijui tunahesabu utajiri gani, kwa sababu tukienda utajiri, kulea watoto si utajiri wa pesa.
Naam, tumekupata hoja yako hiyo. Masud Kipanya, wewe umekuwa ukihamasisha watu kuwa na mke zaidi ya mmoja, kando na kwamba wewe ni mchoraji. Wale ambao unatangamana nao, ukizungumza nao, unawasikia wanazungumzia vipi swala hili katika jamii? Wanazungumzia vipi swala hili katika jamii?
Wengi wanakubaliana na mimi kwa sababu unajua iko hivi, hata watoto ambao mimi nikibaki kwenye ndoa yangu moja, watoto nitakao wazaa, watoto wa kiume watafata mwendo ule ule wa kiume ambao ni wa kutazama tena na tena na tena. Kwa hiyo kitu tunachokikataa sasa hivi tutakwenda kukizalisha baadaye, kwa sababu bado mtoto wangu atakuja, ataoa, atakuwa na mpango wa kando. Akiwa na mpango wa kando, kwa kuogopa kuoa mke mwingine, watazaliwa watoto wa nje ya ndoa ambao tunarudi kule kule katika mzunguko ambao sisi tunajaribu kuukwepa.
Naam.
Ambie, naomba niseme kitu kimoja. Dada Joan hapa anazungumza kuhusu kwamba kisaikolojia kuoa wanawake zaidi ya moja hakutaondoa tatizo. Mimi nadhani anazungumza kinadharia sana, kwa sababu suala la ndoa zaidi ya mke mmoja lilikuwepo toka mwanzo wa mwanadamu, halikuanza leo hili. Enzi na enzi ndoa hizi zilikuwepo. Hiyo saikolojia anayosema ilikuwa wapi? Mbona hakukuwa na tatizo la watoto wa mitaani kwa sababu eti chifu fulani katika bara la Afrika ana wake 10 na ana watoto 60? Hakukuwa na tatizo hili. Tatizo linakuja kwa sababu ya wanaharakati hawa wanaopinga ndoa ya zaidi ya mke mmoja kwa kisingizio cha uhuru wa mwanamke. Kumbe ni uholela wa mwanamke kumweka uhuru aweze kupata wanaume wowote wale, azae vyovyote vile, ni ruhusa. Kwa maana nyingine ni ukahaba, unaruhusiwa, unazaa tatizo la watoto wa mtaani. Kwa hiyo mimi nadhani tatizo la kisaikolojia kubwa ni hili la kukataa suala la kuoa mke zaidi ya mmoja ambalo linaendana na maumbile ya mwanadamu, na sio mwanadamu, viumbe wowote wale wa Mungu. Angalia nyumbani ukiwa na kuku jogoo moja tu, majike yako 10, 12 na hakuna tatizo pale. Ng'ombe ni hivyo hivyo, huwezi kuwa na mang'ombe mengi madume na majike. Kwa hiyo ni suala la kimaumbile na si suala la saikolojia hapo.
Acha tumpatie fursa Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba.
Mimi nacheka, nasikia huyo baba anaongea ukweli kabisa kabisa. Na ningetaka tena kusema ya kwamba kulingana na vile Joanna naongea, ningetaka kumwambia hao watoto ambao wanazaliwa na wamama ambao hawajaoleka, Wamepatana na mzee, wamepata mtoto, ameenda zake na mtoto, na mtoto anakuwa hana baba. Ile teso kubwa sana ya huyo mtoto saikolojia ni kuwa hana baba. Fikiria ya kuwa tu hana baba inatesa mtoto saikolojia, yaani mtoto anakuwa anakosa the self esteem ya mtoto inakuwa bruised, na hiyo self esteem ya mtoto kwanza, ikiwa mtoto mvulana, inamkosoa uume wake, yaani unampunguza uume wake, the self confidence ya mtoto.
Anakosa kujiamini.
Hapa kwetu Kiambu tuko na shida kwa sababu kuna watoto wengi sana wanaitanishwa na mama zao. Unasikia mtu anaitwa Kamau wa Wanjiku, unasikia mtu anaitwa Kinyanjui wa Njeri. Huyo mtoto akikua kama anajua hana baba, hana kichwa, saikolojia yake anakuwa very affected. Kwa hivyo mimi nataka kusema kama tunataka kutunikia saikolojia, we must make sure we protect our children from that kind of self dignity bruising, because the bruising ndio inafanya hawa watoto waanze kutumia madawa ya kulevya, waanze kufanya fanya vituko zingine ili tu wapate self identity ambayo wamekosa katika boma zao.
Lakini nadhani ni
Kwa hivyo hata kama mtoto amezaliwa nje ya ndoa, mimi nasema lazima aambatanishwe na baba yake na apatiwe parentage na baba yake, alindwe na baba yake na apatiwe malezi mema.
ambie.
Naam, tumekupata Mheshimiwa Gathoni.
Asante. Asante. Naomba nitoke kwa mjadala kwa sababu ninaingia kwa mkutano ingine ya redio.
Naam, tumekupata. Asante sana kwa mchango wako.
Asanteni sana BBC, asanteni sana.
Asante sana, asante.
Asante kwa kuchangia na kutoa hoja yako hapo. Lakini tusonge mbele, Sheikh Isa.
Ambie labda nukta moja tu, nukta moja hapo kwamba na kabisa katika anayetatizika kisaikolojia ni mwanamke ambaye leo ana mtoto na mwanamume huyu, mwaka miwili mitatu ana mtoto na mwanamume mwingine, halafu hawa watoto wanamuuliza mama yao, baba yangu yuko wapi? Nadhani mwathirika mkubwa kisaikolojia ni huyu mama ambaye hana majibu ya kuwapa watoto wanaomuuliza kila siku, mbona watoto wenzangu wana baba yao, baba yangu mimi yuko wapi? Nadhani tuliangalie kwa mtazamo mpana zaidi.
John, umesikia hapo na wewe katika ushauri unakutana na watu tofauti tofauti ambao pia wako katika ndoa hii ambao ni mama peke yake anang'ang'ana na watoto. Ukipatana nao wanasema nini hasa?
Kabla sijajibu hilo, tukioa wake wengi tutahamisha shida iende tu kwa competition, kwa sababu kama wewe ni mwanaume na uko na wake watano, huwezi penda hawa wake sawa. Na sasa mtoto atakuwa akiangalia anasema, mimi ni mama yangu ni yule na mama yangu anafanyiwa hivi, anafanyiwa hivi, anafanyiwa hivi. Sasa tutawapatia hawa watoto mashindano ya huyu baba, na tutakuwa tuna transfer, tunatoa tu hii shida, tunatoa hii shida mahali iko sasa, tuipeleke kwa, hebu endeleeni kupigania ni nani ambaye anapendwa. Wale ambao hawana waume, wale ambao hawana waume.
Naam.
Kuna wale ambao walitoka kwa hizo ndoa kwa sababu ya mateso. Mtu aliona tu akakaa akafikiria akasema, sasa hapa mimi siwezi. Wake wengi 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 walikataliwa tu, yaani wanaume wakawatumia tu wakawatupa. Kuna kama sasa niko na kijana ambaye ninafanyia counseling, na shida ni yeye na mama yake hawasikizani, kwa sababu mama akiona huyu kijana anamkumbusha yule mwanaume ambaye alifanya nini, alimpatia huyu mtoto.
Alimwacha. Ndio.
Na huyo mwanaume alikuja ni kama anataka kumuua huyo mama, ni kama anataka kumuua huyo mama, akamtesa pia kabisa kabisa, alafu akaenda. Sasa kwa huyu mama akiona yule kijana, ile picha ya yule mzee inakuja. Na sasa huyu mama anamtesa huyu kijana, sio kwa sababu yeye amemfanyia vibaya, ni kwa sababu analeta mwamsho ya mateso ambayo alipitia wapi akiwa bibi.
Hivi Sheikh Mohamed Issa, wakati ukiunga mkono kwamba wanaume waweze kuoa wanawake zaidi ya mmoja, ushaliangalia hili swala pengine kwa mapana, pengine ni kwa sababu gani pengine mwanamke akaamua kwamba yuko peke yake, hana mume, amepitia nini ndio akajipata yuko peke yake?
Hilo la kwamba mwanamke anaweza asipende kuwa katika maisha ya ndoa, miongoni mwa sababu ni kukosa uadilifu ambako kupo katika jamii Kwa baadhi ya wanaume, hatuwezi kusema wanaume wote, na hili ni tatizo kubwa zaidi la kukosekana maadili. Si suala la mke kuoa mke zaidi ya mmoja ndio tatizo. Yani kinachoonekana kwenye suala la mke zaidi ya mmoja na ikafikia mahala wengine wakateseka, hata katika ndoa za mke mmoja na mume mmoja wako wanaoteseka na wanaumia pia. Kwa hiyo huwezi ukalaumu hilo swala la ndoa yenyewe, unaangalia ni nini kilichosababisha ambacho ni huko kukosa maadili, ima ya kimila ama ya kidini na masuala kama hayo. Lakini kimsingi suala la kuoa mke zaidi ya mmoja, kwa mfano katika Uislamu uliniuliza mwanzoni, je, suala hili kwenye Uislamu likoje?
Naam.
Kwanza, kuoa mke zaidi ya mmoja kwenye Uislamu sio amri. Watu huwa wanakosea, wanadhani Uislamu umeamrisha kila Muislamu lazima aoe mke zaidi ya mmoja kama walivyoamrishwa kuswali au kufunga au kwenda hija. Kuoa mke zaidi ya mmoja kwenye Uislamu ni ruhusa, ni ruhusa tu ambayo mtu anapenda anaweza akaitumia au asiitumie, kutokana na sababu nilizotaja mwanzoni za idadi ya wanawake kuwa wengi, suala la mwanamke mgonjwa, suala la wanaume kuwa wamekufa wengi vitani, wanawake wakabakia wengi na suala mengineyo kama hayo. Na pili, ndoa ni mkataba wa hiari kati ya mwanamke na mwanamume. Alisema dada Joan hapo kwamba inakuwa ni kumdhalilisha nadhani sio yeye, ulisema kwamba, uliniuliza kwamba ni kudhalilisha mwanamke. Haiwezekani kuoa mke zaidi ya moja adhalilishwe mwanamke au Uislamu uonekane umemwonea mwanamke. Ni suala la hiari. Mwanamke akiangalia ni baki sina mume na au niwe na mume lakini niko na mwanamke mwenzangu, na kama mwanamume anafanya uadilifu, kila mtu anapata siku zake, mahitaji anayapata, haki ya ndoa anapata, mwanamke mwenye akili atachagua kuwa kwenye maisha ya ndoa kuliko kuchagua kuwa nje ya maisha ya ndoa eti kwa sababu ya kuogopa kutakuwa na competition.
Aha.
Kimsingi hiyo competition ndio inayopamba ndoa ya mke zaidi ya mmoja, kwa sababu mke huyu anapika hivi, mwenzangu kumbe anapendwa kwa sababu anapika vizuri, na yeye anajifunza swala la kupika vizuri ili amfurahishe mume. Kwa hiyo hakuna swala la kwamba Uislamu unamdhalilisha mwanamke kwenye hili jambo.
Tumekupata Sheikh Mohamed Isa. Wacha tuende kwa Masudi Kipanya. Wewe unaunga mkono swala hili kwamba mwanamke mwanamume ambaye ana uwezo aoe mwanamke zaidi ya mmoja, na sababu zako umezitoa, lakini swala ambalo linajitoa hapa ni namna yule mwanamume anaweza kugawanya mapenzi haya, kwamba leo akida hapa anajaribu kuangalia huyu ni mpende paka wapi na huyu ni mpende paka wapi. Huoni kama hilo ni tatizo jamani? Huoni kama hilo ni tatizo jamani?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kwanza sisi kwanza nikumbushe kuna kitu kimoja ambacho hata nadhani wewe pia umekitaja hapo. Sisi pia wanaume, hata mpaka mtu anapofikia hatua ya kutaka kwenda kuongeza mke wa pili, anakuwa ameshajipanga kwa maana ya uwezo wa kuweza kuhudumia kwa namna zote mbili. Lakini cha pili sasa ni kwamba sisi tuna mioyo yetu wanaume ina vyumba vingi sana unapozungumzia swala la kupenda. Hizi nafasi tofauti tofauti za mwanamke huyu. Kwa hiyo kwa sababu mwanamke huyu anaweza akawa anajua hiki lakini hajui kile, mwanamke mwingine anaweza akawa anajua hiki. Kwa hiyo kila mwanamke sisi tuna namna yake ile ya unapotengeneza mapenzi juu yao, unatengeneza mapenzi kutokana na ubora ambao kila mmoja anakuwa ameutengeneza.
Anao
Isipokuwa sasa akitokea mtu ambaye akabeba qualities, yani ubora zaidi ya mmoja, unajikuta mwisho wa siku unampenda kwa sababu unamkuta yeye mtulivu. Ukienda kwake unapata utulivu, ukienda kwake unapata mapishi mazuri, ukienda kwake kwa hiyo unajikuta kwa sababu anajua amevibeba vitu zaidi ya kimoja, kwa hiyo unakuta ni rahisi kuelemea, ingawa sio kuelemea ili moja kwa moja.
Naam.
Kipanya niingie hapo kidini, suala la uadilifu wa mke.
Mimi nahisi angalia.
Naomba kidogo hapo. Uadilifu katika mke zaidi ya mmoja, sheria ya dini yoyote ile inayoruhusu jambo hili inasisitiza kitu kinaitwa uadilifu. Kama hakuna uadilifu, bora mwanamume asioe mke zaidi ya mmoja. Ndivyo dini ya Kiislamu kwa mfano inasema hivyo. Mkihofia hamtoweza kufanya uadilifu baina ya mke zaidi ya mmoja, Mungu anasema bora baki na mmoja. Kwa sababu mafundisho yetu ya Kiislamu yanasema mwanamume mwenye mke zaidi ya mmoja akimpendelea mwanamke mmoja juu ya mwingine, kwa mfano ana gari, kila siku ile gari anaenda kuipaki kwenye nyumba ya mke mmoja, Mke mwingine hayaoni gari inasimama kwake. Akitoka anatoka na mke mmoja tu kwenye gari, mke mwingine hana nafasi. Nyama anapeleka kwa mke mmoja huku apeleki, nguo nzuri huku apeleki.
Hiyo si sawa.
Siku ya Kiyama tunaambiwa huyu mwanamume atafufuliwa ubavu mmoja ukiwa ni mrefu kuliko yani bega moja refu kuliko jingine, kwa maana ataenda kuadhibiwa. Kwa hiyo sharti la kuoa mke zaidi ya mmoja lazima lisisitizwe swala la uadilifu. Hakuna uadilifu. Uadilifu hapa sio mapenzi ile kwamba I love you, sijui honey, sijui queen. Hilo kila mtu analo kutegemea na mke alivyo. Uadilifu unaozungumzwa hapa ni siku za kulala. Kama unalala huku siku mbili, ukalale na kule siku mbili. Kama unapeleka nyama huku kilo kadhaa, upeleke huku kilo kadhaa, kulingana na mahitaji ya familia, ukubwa wa familia hiyo ilivyo. Lakini Mungu anasema hamtoweza kufanya uadilifu 100% hata kama mngelipania wanaume, hata mngepania kwamba mimi naweza, hamwezi, kwa sababu ni swala la moyo hilo.
Ewa. Sawa sawa. Yeah.
Lakini amri ikaja, msimuache huyo mwanamke akawa kama kitu kilichoning'inizwa, hajui tena kama mimi ni mke wa huyu au sio yule.
Msimwa aliyetundikwa. Ewa.
Hiyo ndio dini inavyosema, na wanaume wanastahiki kuogopa hili jambo la mke zaidi ya mmoja.
Shikilia hapo.
Wasilifanye ni ushabiki kama fashion, mimi naoa tu. Lazima wachunge kwamba hapa kuna dhima kubwa ya hata kuadhibiwa mbele ya Mungu kama hukutekeleza maadili yale.
Kabisa.
Lakini mimi nataka niulize swali kizushi.
Kabisa.
Mbona basi isiwe kwamba kama mwanamume aruhusiwe kuoa mke zaidi ya mmoja, mbona na isiwe upande huo mwingine kwamba mwanamke pia awe na uhuru wa kuoa mke zaidi, kuolewa na mume zaidi ya mmoja? Zaidi ya mmoja.
Aha.
Naomba niingie huko tafadhali.
Haya Kibani.
Hicho kitu unatamani kama kungekuwa kuna watu wakatengeneza majaribio, mwanamke hatoweza. Umeelewa?
Ndio.
Mwanamke kweli, natamani ingetokea, ingewekwa kwamba hebu tujaribu leo, Masud una wake wanne, sawa? Tengeneza mzunguko unaujua, lakini una wake wanne, alafu na mwanamke huyu tunampa wanaume wanne.
One.
Wanaume wafate utaratibu wao wanavyotaka wao kwa mujibu wa miito ya miili yao. Mwanamke anakufa.
Ni ubakaji utaitwa huo.
Sasa basi, kwa hivyo kwa ujumla tukimalizia swala hili, kwa hivyo Joanna, unakubali kwamba mwanamume aoe mke zaidi ya mmoja ili kukabiliana na tatizo hili la watoto kuzaliwa nje ya ndoa?
Masuda wamekubaliana na mimi kwa sababu amesema yeye ni mwanadamu na akioa wake wanne haiwezekani aweze kuwapenda wote. Kwa hivyo hata ukioa wanne kutakuwa tu na shida, na utapata mtoto wa mke wa pili atasikia anateseka, hajaridhika, na huyo huyo mtoto ataingilia pombe ama ataenda mtaani kwa sababu.